Bana, mambo vipi washikaji zangu kutoka Mtwara kule? Najua saa hii kilimo cha korosho kiko sawa, na hii inasababisha na tabasamu kwa sababu tu stendi zozote zile za basi station naendelea kupata huduma ya korosho kutoka Mtwara kule. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Shout out kwa wenetu ambao wamesabu kwa mara ya kwanza na wanashare linki zetu. Ushawahi kushare linki ya CMB we binti?
Nishawahi kushare.
Unaitwa Rehema.
Naitwa Rehema Kipoloya baby.
Sasa nikwambie tu unaposhare linki za CMB Bright TV, we enjoy of course. Tuna package ya kukufanya uendelee kuwa bora zaidi. Tuna vipindi kibao vinavyogusa jamii ya kwako. 2024 tunakwenda kujipanga kuhakikisha tunakugusa kwa 100% popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Hii imekaaje ndo mchongo. Hivi ushawahi kuelewa kwamba mtoto wa mwalimu anakuwa mwalimu,
Sio lazima.
lakini mtoto wa mwanasiasa anakuwa mwanasiasa pia?
Sio kwa wote.
Ushawahi kujiulizaga ni vitu official sana au hivi ni vinatokea tu yani?
Inatokea tu kama mzazi anapenda mwanaye aje afanye kitu ambacho anakifanya yeye.
Sasa nina taarifa bwana kutoka kwa bondia ambaye amestaafu. Unajua unastaafu kupigwa au kupigana?
Ndio.
Yaani unastaafu vyote, kupiga au kupigana.
Au kupigana. Au kumpiga mtu.
Kwa hiyo unaweza kustafu kupigwa kwa sababu kama ulikuwa ufanye vizuri unastafu kupigwa.
Ndio.
Si unanielewa?
Na kama ulikuwa unafanya vizuri kupiga.
Unastafu kupiga. Sasa tunamfahamu bondia kutoka Tanzania Rashidi Matumla. Huyu bwana amesababisha leo tuje tupige story hapa kuhusiana na kujiingiza kwenye kupromote ngumi, lakini hili sio kubwa sana. Kubwa ambalo limesababisha ni kuambie mtoto wa mwalimu anakuwa mwalimu, kwa sababu Rashidi Matumla ni bondia. Ana binti ambaye amesoma kwa level zake, lakini ameona asiajiriwe, ajiajiri kupitia ngumi.
Ndio. Na inawezekana.
Mwanaye wa kike kujiingiza kwenye ngumi.
Ya, inawezekana.
Wewe unaamini hivyo?
Naamini.
Na ulitarajia Rashidi Matumla mtoto wake wa kike kuingia kwenye ndondi?
Sikutarajia, ni jambo lilotokea, lakini hatuna budi kulikubali kwa sababu ndio ishatokea. Na pia wanawake kwa karne hizi za siku hizi kwamba wanawake wanaweza wakafanya kitu chochote.
Hawashindwi wenyewe.
Sio kama zamani kwamba kila kitu mwanaume, kama kupigana wanaume, sijui mpira wa miguu wanaume. Lakini
Lakini kinachonipa uzito Rehema kwamba Rashidi Matumla anajua kwamba ukipigwa sikioni maumivu yake yapoje, begani, jichoni, anamruhusu mtoto wa kike kuingia kwenye ndondi. Mimi sikatai, lakini kuamini amini bwana mimi bado hii.
ndio inabidi
Wewe unaamini vipi?
unajua kama yeye Rashid umesema kwamba anajua kabisa maumivu ya sikio yakoje, ukipigwa shavuni unasikiaje, na ndio maana anampa mazoezi, anaamini kwamba mwanae akiingia ulingoni kama atapata vingumi viwili na sio vizito, anaamini kwamba mwanae ana uwezo mkubwa.
Yeah, ukipigwa lakini unajisikiaje? We Rehema, ukiwa mwalimu alafu mtoto wako anachapwa na mwalimu mwenzake, wewe unajisikiaje? Tena zile bakora za nguvu.
Kawaida.
Au mimi mnasemaga machango ya nini sijui.
Eti tumbo la uzazi.
Au mimi kweli Rehema mwanao anapigwa push up pale 8 na bakora juu.
Kama amekosea mwache apigwe.
Lakini unaumia.
We mtoto akikosea mwenyewe, mzazi kama mzazi anaweza akampiga mwanae, anakuwa anaumia.
Ukimpiga kwani wewe ukipigwa kwenu haumii?
Nikipigwa naumia.
Sasa mama yako mwenyewe kama anakuadhibu, sio kwamba haumii. Anakuadhibu kwa sababu ulikosea.
Hapana.
Sawa, kwenye hii taarifa ya Rashidi Matumla kumruhusu mtoto wake wa kike na yeye baba kuwa ndo kocha wa mtoto wa kike, wewe unaipa 100% kwamba ni true
Ndio. Ya, naipa 100%.
au ni taarifa tu ambazo zinazalishwa kwenye social medias na sisi tunabeba tunazileta kwa jamii?
Hapana. Yaani mimi naamini kabisa kwamba hili jambo liko serious.
Sasa unajua bwana, dunia imekuwa na utandawazi mkubwa sana. Mimi kwa mimi na 20% ya kupitisha hili, lakini bahati nzuri huyu ni mzee wangu, tunazungumza vitu vingi sana, Rashidi Matumla. Mimi naona kama wewe hii taarifa umenificha ficha, unaniruhusu nimpigie
Ya, mpigie ingekuwa bora zaidi ili tupate uthibitisho.
atupe uthibitisho kwamba ni kweli. Lakini kabla sijampigia, ikitokea ofa sasa hivi binti yake ataka kupigana na wewe,
Nakimbia, sitaki mimi.
wewe huwezi maswala ngumi.
Siwezi, afu wewe ni mtu wa mazoezi jamani.
Kwani tukimpata mtu CMB hapa akawa anakufundisha jinsi ya kupanchi, kuvumilia au ukipigwa uvumilie vipi, tukaomba pambano na binti Matumla,
Siko interest nayo hapana.
au ndo ngumi moja utachagua Amana au Muhimbili?
Hapana, hapana, sitaki kupigana.
Basi sawa, isiwe tatizo kwa sababu ni mzee wetu na namba yake tunayo. Acha tumpigie simu Rashidi Matumla ambaye ni mpambanaji aliyepeperusha bendera kwenye masuala ya ndondi, atuthibitishie hili bwana kuhusiana na taarifa inayosema mwanae wa kike kutoka chuo. Unajua huyu yani amemaliza chuo na kujiingiza kwenye ngumi na ana pambano tarehe 1 ile Januari.
Kwenye ngumi.
Kama ataanza na kipigo Atakuwa ameanza mwaka vizuri. Kama akianza kupigwa atakuwa ameanza mwaka vibaya.
Yeah.
Si ndio?
Atazidisha mazoezi.
Kwa hiyo tumpigie moja kwa moja.
Mpigie.
Basi sawa. Ambao unaifuatilia CMB Bright TV, time ya kupiga story na mzee wetu Rashidi Matumla. Halo mzee wangu Rashidi Matumla, shikamoo bwana.
Vipi hali?
Salama bwana, habari za kwako?
Nzuri za siku bwana.
Salama bwana, unazungumza na kijana wako bwana, naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV hapa Dar es Salaam. Bwana, juzi nilipita kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii nikaona umejiingiza kwenye kupromoti ngumi.
Ndio.
Nikaona sio mbaya kupitia platformu yetu ya hii Imekaaje, kipindi bora kabisa tuwafahamishe Watanzania kuhusiana na ujio wako wa kupromoti ngumi.
Ndio.
Lakini pia kilichonivutia zaidi ni kuona mwanao wa kike pia kujiingiza kwenye masuala ya masumbwi. Hello?
Nakusikia.
Nataka kuelewa sasa Rashidi Matumla, baada ya mtoto wako kuamua rasmi kujiingiza kwenye masumbwi, wewe kama baba na umechukua nafasi ya kumcoach, ulijisikiaje?
Kwa sababu mara nyingi mimi nacheza, nilikuwa natembea naye nikienda kwenye fight, huwa natembea naye, yaani tuseme tumekuwa naye mwanangu
Kwa hiyo mwanao ni role model wa Rashidi Matumla.
sana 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 sana.
Lakini kwa taarifa ambayo nayo ni pambano lake la kwanza ambalo anakwenda kupiga na Mbagala pale tarehe 1, sijui kitu kama hicho.
Ndio.
Wewe kama baba na kama kocha unajihakikisha vipi mwanao anakwenda kwenye ulingo akiwa salama zaidi?
Ni mazoezi kwanza, ni mazoezi aliyopata na yuko timamu, anafanya mazoezi vizuri na unajua mabondia sasa hivi, vijana sasa hivi mabondia tuseme wanapima vipimo vyote na yuko fiti
Sawa mzee wangu.
na kaupenda mchezo.
Umefanya mapambano mengi makubwa na kupeperusha bendera ya taifa kwa uzuri zaidi. Unafahamu kanuni na sheria za upiganaji.
Ndio.
Nataka kufahamu umejiingiza kwenye kupromote ngumi.
Yep.
Ni kufanya tu kwa Tanzania, East Africa au dunia nzima ifahamu kwamba Matumla sasa ameingia rasmi kwenye kupromoti mchezo wa ngumi?
Hapana, unajua kila kitu kinaanza kidogo kidogo. Nilianza ngumi ni kidogo kidogo na boxing na utaanza mpaka utapata experience.
Okay, sawa. Hapa katikati tuliona pia mpiganaji wa ngumi kutoka mkoani Tanga kule Hasani Mwakinyo akipishana kidogo na promoter ambaye aliandaa pambano hapa Dar es Salaam kuhusu maokoto, anasema watoto wa mjini.
Yep. Yep. Ndio.
Wewe umeingia rasmi. Umeweka management gani kama Rashidi Matumla kuhakikisha kero na changamoto kama zilizotokea kwa Hasani Mwakinyo kwako hazitokei tena?
Yule anajulikana na ashajulikana kwa ujumla. Ni kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana hulka yake.
Naam.
Kwa hiyo watu washamjua. Mimi sina kuongelea sana, siwezi kumuongelea sana. Hayo mimi kwangu ashapita, tugange yajayo. Mimi kwa kweli hilo sina kuongea. Watu washamuelewa kwamba ni mtu gani, mtu anapenda nini basi.
Katika pambano ambalo umeliandaa hapo Mbagala Dar Live, wenyewe mnaita dabi ya Temeke na Mbagala, mpaka sasa hivi liko 100%, imani yangu inaniambia hivyo. Kuna changamoto sehemu ambayo haijakaa sawa katika kupromoti, wapi sasa watu ambao wanatamani kuwekeza waweke nguvu zaidi ili kumuunga mkono Rashidi Matumla?
Kwanza ni mambo madogo madogo tu ambayo ya kifedha jumla.
Sawa.
Kifedha kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa, kuna ringi, kuna kusafisha ringi, kuna ukumbi. Kumbe sasa hivi ni bei ghali unajua.
Na hii pia inatupa
Lakini najitahidi tu hivyo hivyo na sina mambo mengine, ndio tunajitahidi kuwazimazima tuone kama tutaweza kupata.
jina la Matumla limekuwa maarufu zaidi na limejenga heshima kubwa sana kwa Watanzania. Hii heshima utaitawanya pia kwa mwanao kumtafutia mapambano ya nje ya nchi, apite njia alizopita babake, au tutaanza tu na mapambano ya ndani ya nchi yetu?
Hapana, inategemea na mtu atakapomhitaji mwanangu au kuhitaji kucheza na mwenzake mwingine, mpinzani mwingine. Tuseme ni maelewano, tunaelewana kiasi hiki basi anacheza, hamna wasiwasi. Na nje inategemea, kwa sababu mimi pia na Na niko na ruhusa, naweza nikachezesha ngumi sehemu yoyote ile, hata Afrika, dunia nzima naweza nikachezesha, naweza nikaenda nikachezesha, lakini kwa bado ndo nakwambia, bado tunapata experience, bado sijapata sasa, lakini tunazidi kupata experience.
Sawa mzee wangu. Na huyu mwanao binti yako anaitwa nani huyu?
Sabrina Rashid.
Anaitwa Sabrina Rashid huyu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unawadhibitishia Watanzania kwamba Sabrina yuko tayari kwa sababu ya tarehe 1 ya pambano lake la kwanza. Raundi ngapi?
Ya, yuko anaanza raundi 4 kwanza, kwa sababu katika boxing, unapoingia kwenye boxing au ngumi za kulipwa lazima uanze na raundi 4. Kwa hiyo anaanza raundi 4.
Basi mimi nikushukuru mzee wangu Rashidi Matumla. Kama kuna lolote lile tutaendelea kukutafuta mzee wangu, lakini sisi kama kutoka CMB Bright TV panapo majaliwa inshallah tarehe 1 tutakuwa ni watu ambao tuko pamoja na wewe kulipoti matukio ambayo yatatokea hapo Dar Live.
Inshallah, asante, ninashukuru sana.
Kila la heri, msalimie binti yetu Sabrina Rashidi Matumla.
Okay, asante, asante.
Bana ndugu yangu Rehema, nisamee tu kwa kuanza mwanzo pale kukupinga kwenye taarifa ya Rashidi Matumla, lakini baada ya kumsikiliza bwana mzee, unasikia sauti yake yani kipambanaji. Halo.
Kipambana kama hajastaafu vile.
Ehe, sasa mzee amenithibitishia kwamba kweli binti yake ameingia kwenye masumbwi kama alivyowathibitishia pia wanaotazama CMB Bright TV kwenye hii mekaji.
Yeah.
Umesikia mzee alivyokuwa na mapenzi na mwanaye, yeye ndo kocha na kamwandalia pambano la raundi 4. Kila kitu ameweka sawa. Kwa hiyo Watanzania ni kumpokea tu binti yao.
Na kumsapoti.
Utaenda tarehe 1 pale.
Itabidi niende tu nikaangalie uwezo wa binti kwa mara ya kwanza, kusema kweli, kwa bongo bongo.
Sasa ikiwa yule anayepambana naye hajafika, tutaomba pia upambane naye wewe. Kwa mfano ikitokea.
Hapana, sina mazoezi, nitapambana vipi?
Basi sawa, kauli ya mzazi kabisa wa binti wa Rashidi Matumla ambaye amejiingiza kwenye masumbwi kama ulivyomsikia hapo. Sina cha ziada zaidi ya kwamba kuomba Watanzania kusapoti vipaji vya ndondi. Unajua kupigana kipaji Rehema, eh?
Kipaji na nusu.
Ehe, kwa tuwasapoti ambao wanakuja kwenye ndondi. Mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV.
Usisahau kusubscribe pale mjini YouTube CMB Bright TV. Ulipo tupo.